Sheria bungeni inatarajiwa kuanza vikao vyake kesho kabla ya kusikiza maoni ya wananchi kuhusiana na mswada wa marekebisho ya katiba BBI. Kulingana na mwenyekiti wa kamati hiyo Muturi Kigano na Okong'o Omogeni ni kuwa zoezi hilo linatarajiwa kuchukua muda mfupi kwani hakuna marekebisho yoyote yanatarajiwa kufanyiwa mswada huo. Elizabeth Mutuku anatuarifu zaidi.
Bunge likitarajiwa kujadili mswada wa marekebisho ya katiba, kamati ya pamoja kuhusu sheria inasema kuwa zoezi la kusikiza maoni ya wananchi halitachukua muda mrefu, kwani mswada huo hauhitaji marekebisho yoyote bungeni.
And probably we will do a joint sitting tomorrow so that we agree on modalities of proceeding with the public participation on the proposed amendment to the Kenyan Constitution 2010. The public participation, we have agreed, will commence on Thursday of this week, but as to whether we will do a more detailed public hearing than what is envisaged on Thursday will be decided by the joint sittings of the two committees of National Assembly and the Senate.
Because the bill has to remain intact from the county government. When it went to the county governments and then the majority of the county assemblies approved it, it has to remain as it is. So you could easily say even public participation at this stage could be superfluous, but it is good to hear about them. Then if we had to reject, we reject the whole as it is.
Kamati hiyo ikitarajiwa kuanza vikao vyake rasmi hapo kesho. Wenyekiti Seneta Okong'o Omogeni na Muturi Kigano wanasema kuwa hawatarajii marekebisho yoyote kwa mswada huo wala kutoelewana baina yao.
I'm hoping that we'll be able to agree, because the directives from the speakers is that the two committees retreat and then we file a joint report. But our standing orders doesn't give room for us not to have a position, because the majority are the ones who will carry the day. So even when we retreat, we develop a position, the majority side will carry the day. If the majority of the members of the joint committees approve the amendment, then that's the report that will be tabled before the House.
These are special circumstances. The bill also is a special bill. I don't think we have had one like this before, because this one is by popular, not parliamentary, popular initiative. And under Article 257, there are certain parameters that go with the attendant to the bill, right? So it uses the phrase without delay. And in law, without delay means, unless there is any impediment, the bill should swim and go through seamless without any delay at all.
Mswada wa marekebisho ya katiba uliowasilishwa kutoka kwa mabunge zaidi ya 30 ya kaunti katika mabunge yote mawili wiki jana kwa mara ya kwanza ukiwasilishwa rasmi katika mabunge hayo na kisha ukachapishwa katika gazeti rasmi la serikali. Ikizingatiwa kuwa mswada wa marekebisho ya katiba hautafanyiwa mabadiliko yote katika bunge hili, kamati ya pamoja kuhusu sheria inasema kuwa itachukua muda mfupi katika maoni ya wananchi kabla ya kuleta mswada huu katika mabunge haya mawili kujadiliwa na kupigiwa kura. Elizabeth Mutuku, TV47, majengo ya bunge, Nairobi.